Mbalamwezi hiyo, hali ya hewa ikiwa ni nyuzi joto 32 ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji la maji chumvi. Uwezekano wa kunyesha mvua ni 0%, upepo ukivuma kilomita 25 kwa saa. Hali ni nzuri kabisa kuruhusu kandanda hii kuchezwa, ikiwa ni mchezo muhimu sana kwa timu zote mbili. Wekundu wa Msimbazi, Simba, mabingwa watetezi wa TPL Tanzania Premier League, ambao pia ni wanarobo finali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wakicheza dhidi ya mafande wa RUVU Shooting kutoka Mabatini Mlandizi Pwani, live kutoka uwanja wa Taifa. Mashabiki wakiwa na imani kubwa na timu yao, na hivi sasa wanatembea vifua mbele. Mwendo wao umekuwa wa maringo kweli kweli, wana Simba wakiwa wameshatinga robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na wanakutana na RUVU Shooting, timu ambayo katika mchezo wa kwanza Oktoba 28 mwaka jana, kwa maana 2018, Simba waliilambisha RUVU Shooting wazee wa Noto magoli 5, Hamsa Kono la Nyani kwa 0. Tukio kubwa ilikuwa ni hat-trick ya Emmanuel Arnold Okwi dakika ya 7, 53 na 77. Na Haruna Niyonzima pia alitokea benchi dhidi ya AS Vita. Leo ameanzia bench pia. Mzamiru Yassin alianza, leo ameanzia bench, lakini wachezaji wengi hawapa leo na timu ndo zinaingia hivyo. Mwanamama Beatrice Mgaya kutoka Tanga akiwa ni match commissioner, lakini pia namuona protocol officer wa TFF Rafael Matola, Alex Mahagi ambaye ndiye fourth official akiongozana na referee Florentina Zabron kutoka Dodoma, unaweza kusema Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. RUVU Shooting 5. Kwa ni takwimu ambazo zilikuwa zina waweka RUVU Shooting katika hali ngumu sana. Wao walikuwa nyumbani katika mchezo huo, leo wako ugenini. Simba dhidi ya RUVU Shooting wakiwa nyuma ya Azam FC nafasi ya pili alama 59, Yanga alama 67 katika nafasi ya kwanza, vinara hao. Referee akiwa ni Florentina Zabron kutoka Dodoma, line 1 anatokea Green City Mbeya Tanzania, John Kanyenye, na msaidizi wa referee nambari 2 line 2 ni Martin Mwaliaje kutoka Tabora. Mwamuzi wa akiba ni Alex Mahagi. Ya hatua makundi, kikosi kina mabadiliko makubwa kweli kweli, na kule nyuma wakisimama walinzi wawili Yusuf Mlipili na Paul Mukaba Bundala. Mchezaji bora wa mwezi Februari wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara MK14 Mamba Terminator akikabidhiwa zawadi yake, huwa analamba mkwanja wa shilingi milioni 1 na kingamuzi cha Azam TV burudani kwa wote kinampa nafasi ya kuona magoli yake. Kumbuka ameshafunga 12 mpaka sasa. Mfumba jicho, mzee wa One Eye Celebration, anakabidhiwa zawadi yake. Aliwashinda wachezaji wawili, mshambuliaji ambaye anaongoza kwa magoli top scorer mpaka sasa akienda kambani mara 16 Salim Hamisi Aye wa Mwadui FC na Salum Mashaka Kimenya wa Tanzania Prisons. Zoezi likiwa limeshakamilika. Kikosi cha RUVU Shooting, acha tuone watakuwa na mchezo wa namna gani. Abdallah Rashid akiwa ndo goalkeeper, lakini kule mbele Emmanuel Joseph Martin na Fuluzul Maganga kwa mawili. Patrick Aussems, uchebe mweupe unapepea namna hii sasa hivi umetulia, lakini upara unang'aa vizuri, akiwa ni kocha mkuu wa Simba akiwa ametulia. Dua hiyo ya Abdul Mutik Haji Kiduhu, kocha mkuu wa RUVU Shooting, amekaririwa akisema na waogopa Simba, miamba hii ya kandanda Tanzania bara.
Hello Tanzania, karibu sana katika mchezo mzuri wa ligi kuu Tanzania bara. Simba Sports Club wana robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya RUVU Shooting, timu ambayo ipo katika nafasi ya 16 kwenye msimamo wa TPL. Mimi ni Baraka Mpenja, nitakuletea dakika 90 za mpambano huu. Cheza goalkeeper Abdullah Rashid Abdullah. HD Hassan Dilunga bado anang'ang'ana, anamwekea katika njia Nicolas Jean. Piga break nzuri, bado ana control. Jean ni control. Mohamed Ibrahim anaudhibiti goalkeeper Abdullah Rashid Abdullah. Nicolas Jean ameshapanda, anaamua kwenda mwenyewe Jean. Mwamuzi anasema ni free kick, eneo zuri, faida kwa Simba Sports Club. Baraka Mtu aliingia na kuweka daluga ile, akang'ata mguu wa Jean. Lefra anasema ni free kick. Abdul Mtiki Haji akielekeza vijana wake. Ni nafasi nzuri. Zimbwe Junior amevusha ukuta, lakini vipimo vimekwenda ndivyo sivyo, ni juu ya mtambao wa panya. Hakufanya makadirio mazuri Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ya mzunguko wa kwanza walilambwa 5-0. Mohamed Hussein amefanya kosa, lakini wanapungua katika idadi ile, pengine tuone kama atafanikiwa. Msala Shaban anampenyezea George Amani, atatoa amani kwa Simba. Sasa mpira mmoja mgumu kweli kweli, lakini Fulzul Maganga anajaribu kumiliki. Edward Charles, mwamuzi anasema twendeni, advantage play nzuri sana. Edward Charles weka nafasi ule na ukosa mpira ule, weka mkwaju mwingine kule. Oh, Patrick, hii unaweza ukasema ndo nafasi nzuri wamepata RUVU Shooting. Edward Charles Manyama pigwa cross ya chini chini akaukosa msala. William Patrick akaachia mkwaju mmoja ambao haukwenda vile alivyotarajia, kutoa mpira ule usiende on target. Emmanuel Martin, Fulzul Maganga anaurejesha na Waideo Gratias Munishi na shambulizi la RUVU Shooting. Anawekewa tena Rashid Juma, jaribu kutoa ndani kule. Oh! Kona. Wakati wachezaji wa RUVU Shooting wakidhani offside, John Kanyenye line 1 akasema yuko onside. Tumba Lui alinyosha mkono tu mithili ya mwendo wa mateka. Kanyenye akamwambia no offside. Sema amejipanga uzuri. HD jaribu kuweka mpira mmoja mkubwa kweli kweli, na umekuwa mkubwa, umetoka upande wa pili. Anapoteza mpira ule Mtui. HD anamwekea Rashid Juma. Juma anambembeleza njo njo njo, anamwacha pale, mwamuzi anasema ni free kick. Tumba Lui anamwangalia kijana vipi, alijaribu kuchekecha lakini Tumba Lui akamuondoa katika njia. Mbea bro, vipi umekushinda mpira, mbona wanishika? Kwambia tulia, kazi yangu kulinda. Kuta Zimbwe anaweka ndani kule, ni wa kurusha. Alidive uzuri sana mlinzi yule na kuondosha.
Pasi ngumu ya Fulzul Maganga inashindwa kumfikia Shaban Msala. Ibrahim Rashid Juma. Rashid anapata upenyo kiasi, Juma off target. Yanahitajika maarifa makubwa kweli kweli. Jaribu kuhesabu wachezaji wa RUVU Shooting, wako 8 ndani ya eneo lao. Pasi za kupenyeza, penetration passes ni ngumu, kupita pembeni ni ngumu, katikati pame tight. Tusubiri, Dilunga anatoka, nani mwingine? Rashid Juma anatoka, Salamba anaendelea kubaki uwanjani. Anaingia Kagere kuchukua nafasi ya Dilunga na Rashid Juma anaingia Haruna Niyonzima. Mechi dhidi ya AS Vita, pasi nzuri ile, Santos Mazengo kona, pressure ni kubwa. Kona ni mbili, wameshaanza kona fupi Simba, ingizwa ndani kule. Emmanuel Joseph Martin, Simba wako watatu wanaonekana katika ulinzi, imeshapenya katika njia ile. Hamis Shabani Msala anamkatia Hamis, kona. Shambulizi zuri sana amefanya RUVU Shooting wazee wa Noto Landizi Pwani. Aliblock Nicolas Jean Martin, weka ndani kule, anaondosha vizuri Mlipili. William Patrick, Emmanuel Joseph Martin jaribu kucheza mpira ule, lakini na linaongeza takwimu tu katika mashuti ambayo amekwenda nje ya lango. Left footer taka kujaribu kutafuta engo ya mbali kwa Deogratias Munishi, lakini hakuwa na nafasi nzuri ya kuona lango, vinginevyo ajaribu tena. Salamba sasa, Salamba anamwekea katika njia MK14 offside kwa mujibu wa line 1 John Kanyenye. Mwamuzi yuko serious kweli kweli kwamba ni offside. Wanajaribu kwenda, ana magoli 12 ama 12 mpaka sasa, anazidiwa 4 na Salim Hamisi yeye mwenye magoli 16. Dakika 45 zimekamilika mchezo wa TPL. Mabingwa watetezi Simba Sports Club dhidi ya RUVU Shooting. Hakujawa na goli lolote kwa timu zote mbili. Meddie Kagere akiwa ameingia dakika za mwisho tu kipindi hiki cha kwanza ambacho kimemalizika, akichukua nafasi ya Dilunga, lakini pia Haruna Niyonzima akachukua nafasi ya Rashid Juma. Pamoja na mabadiliko hayo, watu wawili wametengeneza move nzuri ambayo Haruna alipiga cross, lakini wakati MK14 akikimbia kuwahi, timing nzuri ya goalkeeper Abdallah Rashid akacheza vizuri. Florentina Zabron na wasaidizi wake wakiwa wamekamilisha dakika za kwanza za mchezo huu. Naitwa Baraka Mpenja, TPL, Simba 0, RUVU Shooting 0. Sasa ni half time. Tunarejea tena katika dakika za mwisho za mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara TPL.
Mabingwa watetezi Simba dhidi ya RUVU Shooting, mafande hawa kutoka Mabatini Mlandizi Pwani, na wako katika nafasi ya 16, alama 35. Msimamo hatari sana huu kwa sababu timu zimefungana nyingi kweli kweli. Tazama alama 36, kuna timu tano zinafuatana: Mwadui FC, Kagera Sugar, JKT Tanzania, Mbao FC, Stand United. Kwa hiyo timu moja ikishinda mechi mbili, mtu anapata ice cream ile. Idodomia kwa Agogo, mwanamama jasiri huyu. Wanaume 22 uwanjani wako chini yake. Karibu sana uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba Sports Club, mabingwa watetezi, wana robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, 0 RUVU Shooting 0. Na tayari Simba walishafanya mabadiliko mwishoni mwa kipindi cha kwanza. MK14 Haruna akizima na Fadhili Niyonzima. Kude anaingilia mchezo. MK14 katika mbio, spidi kweli kweli, nguvu ya mamba hiyo. Katika upande wa Kagere, MK14 mpira unapita, nani atakutana nao? Said Hamisi Bini Juma Ndemla jaribu kuweka ndani kule, afe beki afe kipa. RUVU Shooting wanalinda kweli kweli. MK14 aliweka mpira ambao ulikoswa na Baraka Mtui. Hakuwepo na mtu wa kureact kwa haraka kutoka Simba, ameshaanza kuona fupi. Haruna Niyonzima weka ndani kule, ulinzi mzuri. Said Hamisi Ndemla, Bukaba, mtu asiyejulikana katoka wapi? Chinja chinja inaendelea. Wana robo finali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mabingwa watetezi wa TPL. Kona ilianzwa na mtoto wa Gisenyi, Maestro midfielder mlinzi ule akautoa. Said Hamisi Bin Juma akapiga akacontrol ndani ya penalty area. Paul Bukaba, mtu asiyejulikana, akampa mateso Abdallah Rashid Abdallah. Alipiga goti moja tu kwamba yeye ni captain, lakini anawezaje kuzuia? Aona mpira ule ndani ya kimia. Simba amerudi tena, Salamba ameshaingia. Salamba, mwamuzi anasemaje? Penalty! Oh! Tofauti ya dakika mbili tu aliingia ndani akawekewa mguu, na yeye kama mlevi ukimgusa tu anateleza. Uhukumiwe kwa kumhadaa kama ana diving au mkwaju wa penalty. Amewini la kwanza penalty na kadi ya njano imetoka kwa George Aman. Tumba Lui bado, Tumba Swedi yule ndo ameonyeshwa kadi ya njano. Rashid Terminator MK14, mamba akiwa majini siku zote ana nguvu isiyokuwa ya kawaida ndani ya kinywa chake. Alhamdulillah, bila shaka ni maneno ambayo anayaomba kisiri siri. MK14, bao la 13 la msimu, miongoni mwa washambuliaji alidash. Kipa alijaribu kudive kwenda kucheza, lakini mpira ulikuwa na kasi, spidi ile 120 kwa saa. Mzee wa Noto Masau Bwire, msemaji wa RUVU Shooting, soma hiyo. Jonas Mkude Simba namwekea Terminator MK14. MK14! Hii.
Ponyoka goalkeeper Abdallah Rashid, bahati nzuri kwake umeenda nje. Kona. Aliwekwa pasi nzuri sana na Mkude Simba Jonas Gerard Mkude. Ya, ukisikia kudaka panzi ndio hii wakati mwingine. Anashangaa vipi unadakaje hivi baba? Imekuwaje? Ungeupunch na ngumi, angeupunch bana. Wengine anawambia sio magolikipa, anamshangaa. Mwalimu vipi? Ndemla anamwekea katika njia mtoto wa Gisenyi Haruna. Weka ndani, makosa yale lakini wanafuta tena. Pressure imekuwa kubwa kwa RUVU Shooting. George Aman anamimina chungi ndani kule. Bobu Kaba anajitahidi kuchuana mpira huko pale pale. Jonas Gerard Mkude anautoa nje, ni kona kwa RUVU Shooting. Ilikuwa ni pressure langoni kwa Chande Magoja. Weka kona nzuri sana. Jonas anaondosha. Ndemla Saidi Hamis anauwini mpira ule, amepata wakati mgumu sana. Ndemla aliachia akablock Kagere, wakati Salamba anataka kufanya tani ya namna gani pale. Kama angeweza kufanikiwa akigeuka na kufunga pengine ingekuwa superb sana, lakini Santos Mazenga anamwambia usinizoee baba, kazi yangu ni kulinda. Wakiendelea kusherehesha kiporo marhaba. Salamba sasa, Haruna huyu, haya huyo tena Haruna anagawa sambusa ile, kiungo bamia kweli kweli. Haruna kama anawakomesha wanaosema Haruna ameisha, anawaambia nani anasema Haruna ameisha? Nani? Oh, amevishwa mwamvuli mzuri sana Emmanuel Martin. Bahati mbaya tu jaribio la Gianni kwenda limeshindikana. Mara hii kwenda kichwa kichwa, akanyosha mikono tu, baba unanifanya nini? Kaambia na mimi nakomana wewe uendi baba. Isa Kanduru ameingia bila shaka kuchukua nafasi ya Fulzul Maganga. Okay, Mzamiru Yasin poteza Dilunga. Haya, Simba wanashambuliwa. Isa Kanduru anaangalia aweke wapi. Isa anajaribu kwenda, anapita bado. Isa anachambua kama karanga. Isa weka ndani, Magoja anapoteza nafasi, lakini referee msaidizi nambari 1 Kanyenya anasema ni offside. Maji anashuka sasa kwa Mutiki. Ame intercept Jonas Mkude. MK14 ana drive, anaamua kumwekea Salamba. Salamba anambembelezea MK14 katika umiliki, anamtolea Ndemla. Kona. Leo mashuti kwa Ndemla anakataa. Yupo chini Santos Mazengo. Zilipigwa 1-2. Nice passing. Haikukaa vizuri kwa Saidi Ndemla. Manake ilitolewa pasi nzuri. Dakika 2 zimeongezwa kufidia muda uliopotea ili iwe 90 net. Scoreboard inaonyesha hapa uwanjani kama ilivyo kwenye television yako 2-0. Alishaanza Haruna anamwekea pasi ile Mzamiru Yasin anatoa nje. Ndemla sasa anamwekea MK4 Kagere. Zimbwe. Zimbwe ndani ya eneo. Mpira huko katika pressure kubwa kweli kweli. Santos anautoa tena kona. Nisikia watu wameng'ang'aniwa kooni, ndo hapa kawaida yao ndio. Zimbwe anamwekea Haruna, bila shaka atamimina maji ndani. Namba anashindwa kufanya timing nzuri, zimesalia sekunde tu. RUVU Shooting wametota 2. Anaunyaka goalkeeper Abdallah Rashid Abdallah. Isa Kanduru anapiga madali, oh, safi sana lakini hajafanikiwa.
Walichokifanya RUVU Shooting timu ya Masau Bwire ni kwamba kifo ni kifo tu, wamepunguza magoli. Mechi ya kwanza walikula 5-0, leo 2-0, lakini wameacha alama 3 jumlisha 3 za mzunguko wa kwanza, 6 mbele ya mabingwa watetezi Simba. Paul Bukaba Bundala akipongezwa na Patrick Aussems, lakini pia Nicolas Jean, goalkeeper Abdullah Rashid Abdullah, nahodha wa RUVU Shooting, ameruhusu magoli mawili, moja kwa mkwaju wa penalty ambayo ilisababishwa na Adam Salamba kuchezea foul ndani ya penalty area kwa mujibu wa referee. MK14 akaweka goli la pili. Deogratias Munishi, mashabiki wake humwita Dida, amefanya kazi nzuri, clean sheet kwake. 2-0, mechi imemalizika. Mimi ni Baraka Mpenja, uhondo wa TPL ndani ya Azam TV. Mabingwa watetezi Simba 2, RUVU Shooting wa Jeda kutoka Pwani 0. Uwe na usiku mwema. Assalamu alaikum.
Abdul Mutik Haji, unapoteza mchezo dhidi ya Simba kwa magoli 2-0. Plani ya kwanza ilionekana wachezaji wako wote wakicheza nyuma na mbele walikuwa na wachache tu, na mlikuwa mmeenda kwa moment ambapo wakipoteza Simba ndio mnapata nafasi ya kwenda mbele. Nini hasa ambacho ulikipanga katika mchezo leo?
Ya, unajua Simba timu kubwa ikisha, kwa sababu wao wamecheza mechi nyingi za international tofauti na sisi. Kwa hiyo nikajua watakuwa na speed kuliko sisi leo. Kwa hiyo tufanye njia gani kwa maintain? Si kila wakati tuwe nyuma mpira tutafute second ball. Na bahati nzuri kipindi cha kwanza amefanikiwa. Kipindi cha pili bahati mbaya wachezaji wangu kuingia kipindi cha pili wakasahau majukumu. Ukiangalia tumefunga goli dakika 7 dakika 8. Dakika magoli matatu tumefunga dakika kama dakika 5 tumefunga magoli manne kwa sababu wakasahau mental kabla hawa tumeagizwa hivyo. Kuja kipindi cha pili wamesahau, lakini baada ya kufungwa wakarudi katika recover, lakini matokeo yakawashakuja, inabidi tuyakubali hivyo hivyo.
Haukuambia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo jamani?
Nimwambia kwa sababu leo wachezaji wa mpira, nimwambia bwana hawa tayari tushwe. Kwa hiyo hawa dakika 15 watakuja speed kwa sababu wameongeza Nyonzima sio sore, wakamwongeza Kagere. Nikajua hawa mentali yao watakuja vile vile. Kwa hiyo sasa tukae nyuma mpira. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya marefa wetu kaenda kwa penalty ile deno. Sijui kama penalty au sio penalty, goli la pili. Kwa katili kutoka tutoa mchezoni. Huwezi kufunga dakika 5 magoli mawili timu ikapambana. Kwa hiyo baada ya kufunga magoli mawili timu yote inabidi kafa, mbrizi yote ikapotea, inabidi tuka tuna mental tusogeze magoli tu basi.
Kwa baada ya kupata magoli mawili Simba ukawa unafanya juhudi wasipate magoli zaidi.
Kwa sababu nilikuwa tayari wachezaji wangu mental wa magoli goal penalty wameonewa. Kwa hivyo wakati tayari kwanza niwarejeshe mchezoni, yasije akakuta kufunga magoli mengi. Kwa hivyo kwanza ni maintain haya mawili mpaka mchezo umekwisha, ndio matokeo yakawa hivyo. Asante.